PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuimarisha huduma ya afya ya mama na mtoto na kutoa bila malipo ili kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto wenye umri chini ya miaka 5. Waziri Mkuu ameyasema hayo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa mwaka wa kisayansi wa huduma za afya ya uzazi, mtoto, vijana na lishe uliofanyika mkoani Dar es Salaam. Mheshimiwa Majaliwa amefungua mkutano huo kwa niaba ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Kasi ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inaonekana wazi kwamba kuimarisha huduma ya mama na mtoto ni njia ya kwenda kuokoa uhai, kwenda kuokoa kupatikana kwa vifo vya mama na mtoto. Na tunajenga vituo vya afya ambavyo vimeweka miundombinu muhimu katika kutoa huduma hiyo, ikiwemo jengo la mama na mtoto na chumba maalum cha upasuaji. Ramani hii msingi wake ni upatikanaji wa huduma zote za msingi katika sehemu moja, na kwa jinsi kasi inavyoendelea, kwa kauli mbiu hii inavyojipambanua, inaenda sambamba na utekelezaji ambao sasa tunaufanya. Wizara ya Afya kufanya mapitio ya mwongozo wa uendeshaji wa vituo vya afya kuhusu upatikanaji wa watumishi ili madaktari bingwa wapatikane hadi ngazi ya wilaya. Wizara ya Afya na wadau wote kwamba lazima tuendelee kuimarisha upatikanaji wa huduma kwa ajili ya watoto wachanga, ikiwa ni pamoja na uwepo wa vyumba maalum kwa ajili ya watoto wachanga wagonjwa, vifaa tiba na watoa huduma wenye ujuzi. Eneo jingine kwa Wizara ya Afya pamoja na wizara zote zinazohusika na utekelezaji wa ajenda ya mpango wa haraka wa kuwekeza kwa vijana ule ambao unaanza mwaka huu mpaka mwaka 2025, zishirikiane katika kuratibu mpango huo. Uwepo mpango mahususi wa kuendeleza madaktari ili idadi ya madaktari bingwa iweze kuongezeka. Mpango huu uende sambamba na uboreshaji wa mazingira yao ya kazi vile vile. Mamlaka za serikali za mitaa zisimamie mpango wa lishe kwa wanafunzi wa shule za kutwa. Lishe ni muhimu sana katika swala zima la kuimarisha afya ya uzazi.